Na ukicheki kuna wana CCM wengi wanasapoti upinzani kwa swala la no reform election, wamejificha tu, lakini wanasapoti kwa fedha na wanaambia bwana, mliposhikilia hapo msiachie, shikilieni hapo kwa no reform no election. Wanazungumza. Kwa hiyo ukiona watu wanazungumza, ujue moja kwa moja kuna usaliti ndani ya chama. Sasa kama kuna usaliti ndani ya chama, maana yake kwa tukio hili la huyu Msingida lililotokea, sio tu watu wa upinzani na wananchi wengine hawajalipenda, hata wanachama ndani ya Chama cha Mapinduzi hawajalipenda hilo swala. Kwa hiyo wanashindwa kuzungumza, wanazungumza ikifika usiku, asubuhi wako kimya. Ila wakiwa huko machochoroni wanapata sehemu, wanapata bia mbili tatu, wako sehemu kwenye vilinga wanazungumza hayo maswala. Kwa hiyo ili kuweka sawa sawa, kwa sababu sisi tunajenga yote chungu kimoja. Na kama tulivyo Watanzania wote sisi tumeumbiwa upendo na mshikamano, na ndio maana tunaingiliana. Leo naona kaka katibu wa Chama cha Mapinduzi kaoa, mama mkwe wake ni mjumbe wa Chadema, mama mtu ni mjomba mtu ni mtu wa Kafu, mtu mwingine ni wa ACT Wazalendo. Ukoo umechanganyika, kila sehemu kuna chama. Huku kuna CCM, kule kuna Kafu, kuna ACT Wazalendo, kuna nani, kuna TLP. Kwa hiyo tuna muunganikano mmoja ambao umetengeneza kitu kimoja, tumekuwa na amani kwa muda mrefu. Kwa katika hivi vyama Chadema ni kama watani wetu. Sasa katika utani tumejenga familia, tumejenga koo, tuna mwingiliano mkubwa sana wa kifamilia. Sasa mpaka leo hii ikitokea mgongano kama huu utaleta changamoto. Changamoto itakavyotokea chochote, kwa sababu mimi nilizungumza huyu Msingida pamoja na yote ya kuletewa hiyo, ya kupatiwa hiyo kesi ambayo alifanya kimsingi alifanya makosa. Mimi sitaki kuingilia mahakama, lakini kwa mazungumzo yake mimi ninachoona kama mwana CCM ni alifanya makosa kuzungumza maneno mabaya ya uchochezi. Singida ametokea kuwa na upepo mkubwa sana. Mimi huwa nazungumza ukweli, huwa sifichi. Kwa sababu kama mtu ameweza kukaa kama okay, sio vizuri, sio mbaya kusema, kama Mheshimiwa Mbowe ameweza kukaa kwenye chama kuwa mwenyekiti wa chama zaidi ya miaka 30, alafu akatokea Msingida akaomba tu nafasi ya mwenyekiti wa chama ndani ya miezi miwili akapata kuwa mwenyekiti wa chama. Kwa lazima sisi kama chama tujue tunadili na mtu gani. Huyu Msingida ametokea kuwa na upepo mkubwa sana. Basi mimi ningependa kuona Mheshimiwa Rais, haya mambo ninayozungumza nishatoa comment kwa maandishi kwenye chama changu kwa kumpelekea katibu wa chama, lakini pia nikaona sio vema nikazungumza ili kama mwenyekiti wangu wa chama ukasikia, ni bora ukafanyia kazi. Naona pamekuwa pana kelele nyingi sana kiasi kwamba inatupelekea inataka kuleta doa kwenye uongozi wa Mama Samia, na mimi hiyo siwezi kukubali, kwa sababu mimi Mama Samia nimeanza kumzungumzia hata kabla hajawa makamu wa rais, mpaka anakuwa makamu wa rais nimezungumza, mpaka anakuja kuwa rais nimezungumza. Sasa inafika wakati tunakosa hoja, kwa sababu tumeshazungumza. Chadema tushakaa nao, tunatafuta wale mambo ni wanaongea sana, tunakaa nao tunazungumza, wanazungumza, bwana sisi tutaka hiki na hiki, mambo yakaenda sawa sawa, na tukawa tuna please kwamba bwana hebu tulia, uongozi umeingia mpya, mambo yatakuwa sawa sawa. Na walikuwa na imani. Sasa imani waliiona mwanzo. Of course ukiangalia mazungumzo yao na hoja zao wanazozungumza zinaleta mantiki, kwa sababu hawa watu hakuna mtu ambaye hajui, sio mtoto mdogo wala mtu mzima. Toka uchaguzi umeanza hiyo 19, 20, 24 ambao ndio ilikuwa mbaya zaidi kwa wao. Sasa hicho kitu sio kirahisi kuzungumza, watu wanajificha, hawataki kuzungumza, lakini ukweli ndio huo. Hawa watu na wao wana mioyo. Uchaguzi umefanyika kama changamoto zilizotokea kama tulivyoona ni hivyo imetokea, sawa, siwezi kulizungumzia sana, lakini hawa watu ni binadamu, wana mioyo, wana familia. Basi tuangalie namna nzuri ya kukaa nao. Sasa kama sasa hivi hawatoshiriki uchaguzi, mimi naona ni vyema tungeangalia namna gani, hata kama hatutofanya reform kwenye katiba nzima, basi tutafute vile vitu vidogo vidogo wanavyotaka tuvirekebishe. Swala tu Chadema nao waingie kwenye uchaguzi, maana ndio chama kikuu cha upinzani. Tufanye uchaguzi kwa pamoja, kulikoni hawa watu bado naona wana maumivu makubwa. Sasa tukiingia tena kwenye uchaguzi huu napo hawapo, tutatengeneza kitu kibaya sana ambacho sio kizuri kwa tunakwenda. Kama nilivyosema, sisi ni nchi ya amani. Nchi nyingi, karibia nchi zote za Afrika zinategemea Tanzania. Wanapopata matatizo wanataka wasuluhishi kutoka Tanzania, kwa sababu unajua sisi tumekaa kwa amani muda mrefu, mpaka leo tuko tuna amani, tunaingiliana, hatuna ukabila, hatuna udini, hatuna kitu chochote. Kwa sasa kama imetokea ni hivi, basi sisi tuendelee kuulinda, kwa sababu kuna nchi zinatuangalia ni nyingi sana. Sasa ikitokea na sisi tumeanza hizi hekaheka, hizi hekaheka sio ndogo, hizi hekaheka ni kubwa sana, lakini naona mimi nakushauri mama mwenyekiti wangu wa chama, uangalie intelijensia yako ikupe taarifa ya ukweli. Huku pembeni kuna maneno mengi sana, Kuna kelele nyingi sana. Sometimes unashindwa hata kupita na nguo ya chama kwa sababu ukipita maneno yanayozungumziwa si mazuri. Sasa hasa hichi kipindi cha ujuzi tunachoendelea kuna mambo mengi hapa katikati. Basi mimi nilikuwa naona haina budi ni kumwachia tu Msingida aingie ulingoni, kwa sababu najua hata ingefanyika reform ya aina gani, ingefanyika reform ya katiba yote kwa ujumla, zingefanyika reform ndogo, Chadema haina nguvu ya kuishinda Chama cha Mapinduzi. Lakini ombi langu kwa leo kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi kwangu nilikuwa na ombi moja. Huyu bwana Msingida ungeamua umwache huru. Ungeangalia namna yote ya kufanya, ungeangalia namna yoyote ya kutumia njia nzuri, kwa sababu tunajua wewe ni rais wa Tanzania. Ungeangalia namna gani ya kufanya kumwachia huru huyu Msingida, kwa sababu naona kuna nchi zingine zimeanzisha ajenda za kisiasa ambazo ni mbaya kwa nchi zetu, hasa kwa kupitia hili swala la huyu Msingida. Kwa hiyo mimi ombi langu kama mwana CCM nilikuwa naomba Mama Samia, ili kutokutia doa uongozi wako, kwa sababu uongozi wako unafahamika, ni uongozi uliotukuka, hakuna mtu asiyezungumza. Upinzani wenyewe unazungumza, tunakaa nao vilingeni wanazungumza, tunakaa nao vijiweni wanazungumza. Ni kwa sababu tu wako hivyo, ni wapinzani. Kwa hiyo watajaribu kuleta hoja na kupinga kila kitu kinachotokea, lakini ukweli wanaujua na wanazungumza kwamba Mheshimiwa Rais amekuja na uongozi wake tofauti ambao kwao pia ni mzuri, japo kwa hiyo mambo. Kwa mimi nasema Mheshimiwa Rais, kwa mambo madogo madogo kama ya Chadema, Chadema sasa hivi imekosa ushawishi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hakina ushawishi tena kwa wananchi. Kimeshakosa ushawishi kwa wananchi. Kwanza hapa jana viongozi wao wastaafu muhimu zaidi ya 50 wamejivua wanachama. Mimi nimetoka kuzungumza, kuna mambo mengi huko yanaendelea ambayo watu wanayaficha, hawataki kuzungumza. Kuna wana CCM wako huku wanaimba, ikifika usiku wanaimba no reform no election, asubuhi hawataki kuzungumza na hawataki kuonekana. Na ukicheki kuna wana CCM wengi wanasapoti upinzani kwa sababu la no reform no election, wamejificha tu, lakini wanasapoti kwa fedha na wanaambia bwana, mliposhikilia hapo msiachie, shikilieni hapo kwa no reform no election.